Alhamdulillahi al-aliyyi al-kabir, yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, wa ma kana lil-insani fil khalqi takhyir. Rafa'a an-nasa ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyabluwahum, fahadha ghaniyyun wa dhaka faqir. Khalaqa ash-sharra wa qaddara wa khalaqa al-khayra wa qaddara, wama li ahadin fil umuri tadbir. Arsala rusulahu tatra wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Faman arada al-huda ruziqa fi sabilihi at-tasfir, wa man ikhtara ad-dalalata wajada fi turuqiha at-taysir. Nahmaduhu tabaraka wa ta'ala alhamda al-kathir, wa na'udhu bi nuri wajhihi al-karim min al-khasfi wat-tadmir, wa nas'aluhu an-nusra wal-walayata, fahuwa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-aliyyu al-qadir, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Yuhawwilu wa la yatahawwal, wa yughayyiru wa la yataghayyar, wa la ya'tarihi at-taghyir. Yubdi'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa dhalika 'ala Allahi yasir. Kataba as-sa'adata liman ata'ahu wa waqahu 'adhab as-sa'ir, wa haqqat 'ala al-kafirina ash-shaqawa, wama zadahum ghayra taqsir. Thumma as-salatu was-salam ala sayyidina Muhammad al-Bashir an-Nadhir wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, mbele yetu tuna tukio miongoni mwa matukio makubwa, tukio ambalo la kihistoria la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusafiri katika safari za ajabu mbili. Safari hizi mbili zimesajiliwa na Qur'ani na wamesema walioyasema katika wasomi kuhusiana na safari hizi mbili. Safari ya kwanza ni rihlatun ardhiyatun, na safari ya pili ni rihlatun samawiya. Safari ya kwanza ni safari ya ardhini kutoka sehemu kwenda sehemu, lakini safari ya pili ni safari ya ardhini kuelekea mbinguni. Hizi ni safari mbili ambazo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutajaribu kuzizungumza kadiri Allah subhanahu wa ta'ala atakavyotuwezesha. Safari ya kwanza imezungumzwa mwanzo wa Suratul Isra, Allah aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla. Aya ya kwanza ya Suratul Isra, Allah anatueleza ukubwa na uwezo wake kwamba yeye ametukuka kwa kazi kubwa ambayo aliyoifanya ya kumpeleka mja wake katika sehemu ya usiku, kipande kidogo sana cha usiku. Amemtoa wapi? Anasema nimemtoa Masjidil Haram, katika msikiti wa Makka kuelekea katika Masjidul Aqsa Palestina, msikiti ambao huo Allah anatuambia alladhi barakna haula, msikiti ambao tumevibariki vilivyopo pembezoni mwake. Allah katika aya hii Ameanza na neno subhana likiwa lina maana kubwa na pana. Ametakasika, na ni jambo au ni neno ambalo halitumiki isipokuwa katika mambo makubwa au mambo ambayo yanaugusa ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza masala ya watu kujalia kwamba Allah ana mtoto, akalitaja neno hilo subhana. Allah ametakasika na hilo. Allah anaanza kuitaja safari yenyewe kwa kuanza kwa kusema subhana. Kuna kitu muhimu ambacho tunatakiwa tukijue au tukitambue, ni jambo katika mambo makubwa. Safari hii waliokuwa wakienda wakati huo kutoka hapo Maka kuelekea Baitul Maqdis walikuwa wanakwenda mwezi mmoja na kurudi mwezi mmoja. Allah anaonesha ukubwa wake, kampeleka mtume wake kwa sehemu ndogo ya usiku. Na ndio maana alijua kuna watu ambao akili zao mbovu watawaza vitu tofauti, na wapo. Kuna watu ambao waliokuja kuzungumza wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akiwa katika ndoto. Taban, laiti kama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kwenye ndoto asingekadhibishwa. Kwani mtu akiamka asubuhi akakwambia mimi nimeota tajiri, kuna mtu atampinga? Umeota. Lakini akikwambia kwamba ukweli kabisa mimi nimeamka tajiri, lazima utahitaji vithibitisho na uhakikisho wa kile ambacho anachokisema. Safari hii walikuwa wanatumia mwezi mmoja kwenda, mwezi mmoja kurudi. Allah akampeleka katika sehemu ndogo sana ya usiku kwenda na kurudi. Yaani kasali na watu sala ya Isha na akaondoka na akarudi akadiriki pamoja nao swala ya alfajiri. Na si kwamba baada ya Isha tukaondoka, sehemu tu ya usiku. Na ndio maana hata Qur'ani wakati inapozungumza huwa inazungumza kwa lugha ya wazi fasaha. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika yule ambaye aliyempeleka mja wake sehemu ndogo ya usiku, usiku mchache sana. Kampeleka wapi? Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kamtoa masjid alharami kuelekea Masjid al-Aqsa. Safari ya kwanza aliyeanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, safari ya kihistoria, lakini ni safari ya ajabu. Masafa ya njia ya kawaida kutoka mji wa Saudia, Almamlakatu Saudia, Almamlakatu Alarabiyatu Saudia, kutoka Saudia kwenyewe mpaka kuelekea Quds Palestina, mji kwa mji ni masafa yasiyopungua kilomita 920 ambazo ni maili 1485 masafa. Nakumbuka zama za sasa na za zamani tofauti. Za sasa mashallah tuna barabara nzuri, usafiri pia mzuri, lakini zama zilizopita watu walikuwa wakitumia pori kwa pori, na si pori tu, hata vipando vyao walikuwa wakitumia ni wanyama. Akigonjwa, akipata maradhi yoyote, maana yake mnyama huyo atatulia mahala fulani. Kilomita 920 Allah subhanahu wa ta'ala akampeleka mja wake kwa sehemu ndogo ya usiku. Lakini masafa ambayo yapo baina ya misikiti miwili, yani kutoka msikiti wa Makka alipopataja Allah subhanahu wa ta'ala kuelekea msikiti wa Baitul Aqsa, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa ni kilomita 1239. Ni mbali kidogo kutoka mji kwenda mji, kidogo utatokea kwenye mpaka, lakini kutoka mahala husika inawezekana ikawa katikati ya mji, kilomita 1239. Kilomita hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitembea kwa muda mchache mno. Laiti kama ingelikuwa ni usafiri wa leo, wa kutumia labda treni za kawaida, wataalamu wanatuambia angetumia masaa 15, almost masaa 15 anatembea, yuko barabarani, yuko katika njia ya treni. Kiufupi kwamba ni usiku tokea umeanza mpaka unaingia na unatoka ndio angefika. Angetumia usafiri wa ndege ambayo inayoenda kwa kasi nzuri, basi angeenda kwa muda wa karibia masaa mawili, masaa moja na dakika. Na lau kama angelikwenda kwa gari kwenda kwa spidi 100, angetumia zaidi ya masaa 12. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua katika sehemu ndogo ya usiku na akamrudisha. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Tasbihi iliyokuja hapa inakuja kikawaida katika mambo makubwa. Na lau kama ingelikuwa safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni ya usingizini, basi isingelikuwa kwa watu wengi ambao waliotokea kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika Makuraishi baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaja kuwa amekwenda huko, na wala wasingetoka katika Uislamu watu ambao waliomtilia shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna watu walitoka katika dini baada ya kusikia hili, imani zikacheza. Allah alipozungumza asra bi abdihi abdun, neno abdu ni majmuu ruhi wal jasad, ni neno ambalo lilikusanya roho na mwili, kwamba kamchukua hasa mja wake kutoka katika msikiti wa Makka kuelekea Palestina. Msemaji anatuambia al-Isra al-Isra hiya mu'jizatun fiha dhiya, hiya ayatun wa irshada wa isharat fiha durusun liluqala. Isra Isra ni muujiza ambao ndani yake kuna mwangaza tosha ambao tukoeka imara katika kila imani ya mtu. Hiya ayatun wa isharat, hizi ni dalili za Allah subhanahu wa ta'ala na ishara kuwa Allah yupo. Fiha durusun liluqala, kupitia tukio hili kuna darsa tosha kwa watu ambao waliokuwa na akili. Al-Isra al-Isra, inna al-masjida fi al-Isra atharu ardhin fiha bina, famin al-masjidi wa ila al-masjid yasri wa yas'adu nahwa as-sama. Subhana man asra bi afdali khalqihi bi Muhammadin khayra al-khalaiqi wal wara. Isra Isra, kutoka msikiti kuelekea kwenye msikiti. Katika tukio hili, kwanza tambua kwamba ni sehemu tahara katika ardhi, katika majengo yote yaliyokuwa ardhini, msikiti peke yake ndio jengo tahara. Kutoka msikiti mpaka msikiti inaleta ishara tosha kwamba hapo ndipo ambapo watu wakitaka utukufu, wakitaka mazuri, watayapata katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ametakasika yule ambaye aliyempeleka mbora wa viumbe Muhammad, ambaye ni mbora wa viumbe, kutoka msikiti wa Aqsa akiwa amekwenda hali ya kuwa ni mwenye kufurahika. Min Makkata qad sara min ummi alqura, kutoka Makka ambapo ndipo kunapatikana mji wa Ummul Qura, haithu iltaqa bil anbiya ya ummuhu. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hiyo alikutana na manabii ambao aliwaongoza. Salla bihim jahran wa halala wa kabbara, aliwasalisha wazi wazi, lakini vile vile Alipiga takbira na alileta tahlil. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika moja ya miji katika safari yake hii, wasomi wanatuambia aliletewa vyombo viwili. Chombo kimoja kilikuwa kina maziwa na chombo chengine kilikuwa kina pombe ndani yake, ikiwa kama ni mtihani kwake na umati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka mkono wake na kuchukua chombo cha maziwa. Jibril aliyekuwa naye katika safari akamwambia, alhamdulillah alladhi hadaka lilfitra, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kakuongoza ukafata kitu ambacho kiko katika maumbile. Lau kama ungelichukua pombe, mkono wako ungetangulia. Na baada ya kumzika Bibi Khadija pamoja na ammi yake Abi Talib, alipata mashakili mbalimbali kutoka kwa Makuraishi. Kaenda Taif akakaribishwa na mawe, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, pia akakubali watu wa Taif wasiangamizwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya matukio haya, ndipo safari hii ya kutoka alipo kuelekea mahala ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kumliwaza mtume wake. Lakini kumbuka kwamba kwa hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walifika mahala wamemkataa mpaka da'wa yake, wamefika mahala na kumsikiliza hawataki. Lakini kwa tukio hili lilileta usikivu mpya kutoka kwa wale ambao walikataa kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliporudi katika safari yake yalitokea mambo haya yafuatayo. Nataka nizigawe safari hizi mbili kama zilivyo, kwa sababu nikitaja ya kwanza huko mwisho tutazikoroga au tutazichanganya zote. Kwa hiyo tumalize hii ya kwanza kwamba Mtume kaenda mpaka Baitul Maqdis na kurudi. Hii safari watu wake waliichukuliaje? Ilikuwa na sura gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari yake hii, Ibn Abbas anatueleza radhiallahu anhuma, anasema amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi nilipokuwa katika safari yangu, niliporudi katika safari yangu ya Isra, sasa niko katika mji wa Makka, nilikaa na jambo langu, nikawa ninawaza nani nitakayemwambia akawa hakunikadhibisha, kwa sababu umetoka pamechafuka, unarudi na jambo ambalo linaweza likachafua zaidi. Nani ambaye atakayelikubali jambo langu bila ya kunikadhibisha? Anasema nikakaa mu'tazilan hazina, nikiwa nimejitenga peke yangu sehemu moja, lakini nina huzuni iwapo nitayatamka au nitayazungumza haya ambayo leo napaswa kuyazungumza, nani ambaye atakayekuwa hatonikadhibisha kwa hili? Wakati kakaa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akapita aduun katika maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, Abu Jahl. Huyu ukimsoma katika baadhi ya vitabu ndiye ambaye anayetamkwa au anayetambulika kuwa ni Firaunu hadhihi al-umma. Ukitaka kumjua Firauni wa umma wa Mtume Muhammad, kila umma una Firauni wake, kila umma unaye Firauni, lakini Firauni wa umma huu ni Abu Jahl. Kapita kamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anawaza habari hizi anazifikishaje, watu watazipokeaje? Anasema alipopita Abu Jahal akaja mpaka alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza akiwa anamfanyia istihza, hal kana min shay, leo kuna nyuu yoyote, kuna mpya? Huyu kabla ya Mtume safari yake hii ilikuwa akipita nyuma ya njia anayopita Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya dawa, anawaambia msimsadikishe huyu mwongo, namjua huyu mtoto wa ndugu yangu mwongo, msimfuate. Na yeye ndio akawa mtu wa kwanza kuja kupokea habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza, una jambo lolote leo?
Alichokijibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu Abu Jahal akamwambia naam, ninalo. Akamuuliza ni lipi hilo? Mabu, lipi? Una jambo gani leo? Akamwambia inni usriya biya laila, leo usiku Allah subhanahu wa ta'ala amenifanyia safari ya usiku. Akamuuliza ila aina, wapi umekwenda? Akamwambia ila Baitul Maqdis, nimekwenda Palestina. Tukumbuke wakati wao ni mwezi kwenda, na wakati anazungumza naye jana yake walikuwa pamoja. Akamwambia kisha baada ya kwenda hiyo safari yako, sasa hivi tuko pamoja hapa. Maana kuna kitu mtu anakuuliza kana kwamba anataka kukukwamisha fulani. Baada ya hiyo safari yako unayosema umekwenda Baitul Maqdis, sasa hivi asubuhi tuko pamoja? Akamwambia naam, tuko pamoja. Akaona asianze yeye peke yake Abu Jahl, anahisi kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atabadilisha alichokisema. Akatoka mbio akaenda kukusanya watu, kila watu walipokaa. Kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata tabu na watu hawa wanamkimbia, lakini sasa kampata adui ambaye hajijui. Yeye mwenyewe ndo anafanya kazi ya kuwakusanya, kaenda kuwaleta, jamani, njooni njooni sehemu fulani, njooni. Akawakusanya wote, njooni sehemu fulani. Akakaa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa watu wamemzunguka. Akawaambia, hemu waelezee watu wako hawa kile ambacho ulichonieleza mimi. Hawa watu walioletwa walikuwa hawataki kumsikiliza Mtume, walikuwa hawataki kuwa karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini cha ajabu ni kuwa wamekuwa karibu na Mtume na wamefungua masikio yao, wanataka kumsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam neno baada ya neno. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Abu Jahal, waeleze watu wako kile ulichonieleza, uko tayari kueleza? Akamwambia naam. Kumbuka Mtume alikuwa na mawazo, watu watayapokeaje? Lakini kana kwamba roho yake inamwambia, ya hadhihi dunya afiqi wasma'i waliyasma'anna man kana dhiddi au ma'i, kana kwamba anaiambia dunia, ewe dunia amka na nisikilize mimi kiumbe bora, na asikilize kila ambaye aliyekuwa dhidi yangu au aliyekuwa pamoja na mimi. Kila mmoja leo afungue masikio yake, wote wako mbele yake. Abu Jahal kawakusanya watu mwenyewe, kamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi ya Mtume ni kuzungumza tu, hana kazi ya kuwatafuta watu. Akawaambia, nilikuwa Baitul Maqdis, Allah kanipeleka leo usiku. Wapi? Baitul Maqdis. Wakauliza, na asubuhi tuko pamoja? Akamwambia naam, tuko pamoja. Baada ya kumaliza hayo, kuna watu wakayakubali aliyoyasema na kuna watu waliopiga makofi kwa istihzai kwa yale aliyoyasema, na kuna watu ambao walioweka mikono yao juu ya vichwa vyao kwa mshangao wa yale walioyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine walitikisa vichwa vyao kwa kumkadhibisha na kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam muongo. Lakini kuna watu ambao walishawahi kusafiri safari hizi, wanazijua vilivyo, wakamkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, unaweza ukatueleza, tunajua wewe hujawahi kwenda, lakini unaweza kutueleza msikiti wenyewe wa Baitul Maqdis ukoje? Ni maswali katika maswali magumu, hasa kama hujajiandaa. Sikwenda kuangalia msikiti, ndio jawabu jepesi. Sikwenda kuangalia msikiti, nimekwenda na safari zangu, nimerudi, ila nimekwenda sehemu fulani. Sawa sawa na mtu akwambie wewe umefika Dodoma, bunge la Dodoma likoje? Mimi sikwenda kuangalia bunge, nimekwenda Dodoma nimerudi. Likawa ni swali gumu Lakini halikuwa gumu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa aliyempeleka anajua kila kitu na anajua kitachotokea, anajua lililopo, litakalokuwepo, lililokuwepo pia anajua, na lililowahi kuwa, na lile ambalo kama lingekuwa lingekuwaje analijua. Kwake hakuna kubwa, hesabu nyepesi sana. Wametoka watu wakamfuata, unaweza kutuelezea msikiti wa Baitul Maqdis ukoje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kueleza msikiti wenyewe uko kadha, uko kadha, uko hivi, mpaka ikafika mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nikaanza kubabaika, kwa sababu swali lenyewe mimi sikujiandaa kujibu wala sikujua kwamba nitaulizwa hichi. Ikabidi aeleze msikiti wenyewe ulivyo. Ikafika mahala Allah subhanahu wa ta'ala akamletea msikiti wenyewe mbele yake, anauona yeye peke yake. Unageuzwa msikiti kitu baada ya kitu, kila wanachokiuliza wanaambiwa. Ni msikiti katika misikiti mikubwa ambao takriban una milango 15. Wanasema milango mitano hii imefungwa kwa maana zao, milango 10 ndio ambayo inatumika katika msikiti huu. Hata msikiti wa Makka naona milango mingi 100 na kila mlango una mahala pake unapotokea, na kuna milango mingine ina kazi zake za kufanyia. Kuna mlango maalum huo umewekwa kwa ajili ya kwenda kuzika tu Makka. Yaani wewe kama kuna ndugu yako au kuna jamaa yako anataka kuzikwa, kama umekosa pale, basi njia ya kupitia utafute huo mlango. Ukishaupata utaona huko, ima wanarudi ima wanakwenda. Ndio milango, akawaeleza idadi ya milango yake, msikiti wenyewe ulivyo. Ilipofika mwisho wakasema hivi, kuhusiana na kile tulichomuuliza hakuna alichokosea, yuko sawa sawa, na ni kijana miongoni mwa watu waliyekuwepo mji huo wanamjua, si kwamba labda kaenda au vijana wa leo kafungua Google, amegoogle akaiona Baitul Maqdis, akaona maelezo yake. Hakukuwa na internet wala smartphone wala jambo lolote la kisasa la media au la globalization ambalo litakaloweza kumsaidia yeye akapata msaada wa kujua. Yote hakuwa nayo, lakini aliwaeleza na waliokuwa wanapajua wakasema naam, kwa hakika amepata. Ibn Abbas radhiallahu anhu anaeleza tena, anasema pindi ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoeleza mpaka misafara ambayo itakayokuja mwanzo njiani, akawaeleza na baadhi ya matukio ya misafara hiyo. Yani si kwamba tu anaujua Baitul Maqdis, kawaeleza mpaka misafara ambayo aliyopishana nayo na misafara ambayo imepatwa na matatizo au changamoto na ile itakayowahi kuingia, na mambo yakatokea ni hivyo hivyo. Misafara iliyorudi iliulizwa na ikajibu majibu yale yale aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapo ambao walitoka katika Uislamu na wapo ambao waliongeza imani zao katika Uislamu na wapo ambao waliozidi ukafiri wao kama Abu Jahal, kutokana na kile ambacho alichokidhania kwamba anaweza kumkwamisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini haikuwezekana. Bibi Aisha anasema pindi ambapo alipokwenda katika safari hii ya Isra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka aliporudi kutoka Baitul Aqsa, alianza kuwahadithia watu. Watu wengi waliritadi, wapo ambao walioamini na wakamsadikisha, na baba yake Bibi Aisha Abubakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, yeye ndio wa kwanza ambaye aliyetaka kufanywa challenge ya kumkataa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akasema mimi nakubaliana naye kwamba kaenda, na hata kama ana zaidi ya hiyo mimi nakubali. Namsadikisha kwa vingapi? Hapa Sayyidina Abubakar ndipo ambapo alipolipata jina la Abubakar As-Siddiq. Akubali kwa yale ambayo yaliyowatatiza watu kuyaamini kwamba yanawezekana, na Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni madogo mno. Ndugu zanguni, baada ya safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuimaliza na kurudi, hali ya Maka ilikuwa hivi, lakini safari yake haikuishia hapa. Safari yake haikuishia hapa, kwa sababu tumesema safari zilikuwa mbili. Safari ya kwanza ni kutoka Masjidul Haram kuelekea Baitul Aqsa. Alipofika hapo akaanza safari nyingine ambayo ndiyo inaitwa Miraj. Safari hizi mbili, wasomi wanatuambia yoyote atakayeikataa safari yake ya Isra hii ya kutoka Baitu al-Haram kuelekea Al-Qudsi, yoyote atakayepinga akawa na shaka nayo, huyo kaingia katika ukafiri wa kufuru shirki, kaingia katika ukafiri. Ama ambaye atakayekataa safari ya pili ambayo tunakaribia kuianza, safari ya kutoka Baitu al-Maqdis kuelekea mbinguni ambayo ni Miraj, huyo atakuwa ni fasik. Safari ya pili ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliifanya ni safari ya kutoka Baitul Maqdis na kuelekea mbinguni, na hayo ni masafa mengine makubwa zaidi kuliko ya kwanza. Tunawasikia watu ambao wamekwenda angani kwenye baadhi ya matufe ya sayari fulani. Utasikia huyu miaka mitano minne, sijui miezi kadhaa nyuma huko ndio karudi sasa hivi. Kaenda kijana karudi akiwa mzee. Hizo ni safari ndefu zaidi na ni safari ngumu zaidi, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna lililokuwa gumu wala hakuna lililokuwa zito. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo lake ni herufi mbili, kun, jambo linasalimu amri na kuwa kama anavyolitaka. Asra bika Allahu laylan idh malaikatu warusulu fil masjidil aqsa ala qadami. Allah subhanahu wa ta'ala amempeleka mtume wake katika sehemu ya usiku akiwa pamoja na malaika wake na mitume katika msikiti wa Aqsa, wakiwa wote wamesimama wakiwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi rihlatun ardiyatun wa tusamma al-Isra. Hii ndio safari yake ya ardhini ambayo ilileta mzozo mkubwa na ilipima imani za watu na ikathibitisha imani za watu, nayo inaitwa safari ya Isra. Taalau bina ila rihlatin thaniya ala wa hiya rihlatun samawiyya. Tuhame sasa tuelekee katika safari ya pili, nayo ni safari ambayo inaitwa safari ya kimbingu mbingu. Safari hii ni safari ambayo inayotamkwa au kuitwa kwa jina la Isra, kwa jina la Mi'raj. Isra ni safari yake ardhini, Mi'raj safari yake ya kutoka ardhini na kuelekea mbinguni. Mashiatul khaliqil bari wa sun'ati wa qudratullahi fawqa ash-shakki wat-tuhami hatta balagta samaan la yutaru laha ala janahin wala yas'a ala qadami. Ni matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala na mipango yake na mambo yake na uwezo wake juu ya kuwa watu wako katika shaka na kumtuhumu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifika mahala katika mbingu hizo, katika sehemu ambayo hakukanyagwi, hakujawahi kukanyagwa na kiumbe, lakini hakuna bawa la malaika ambalo lililowahi kutua sehemu hiyo, kwa sababu katika safari hii kama inavyoeleza katika Suratul Najmi, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibrili kwa mara nyingine kama ali maumbile ya Jibrili. Maumbile ya Jibrili ana mbawa 600. Ubawa wake mmoja unafunika ardhi yote. Alipokuwa akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazingira ya ardhi, alikuwa anakuja katika mazingira ya binadamu. Na ndio maana kuna moja ya hadithi ambayo Jibrili alikuja akaeka magoti yake katika magoti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza maswali mengi. Masahaba wakasema kaja mtu ambaye hatumjui wala hakuna mtu anayemjaribu kwamba kumjua ni fulani, lakini tulichoshangazwa naye anamuuliza Mtume alafu anamsadikisha mwenyewe, umesema ukweli. Sasa unamuuliza mtu kitu alafu badala kupokea majibu yake unasadikisha alichokisema kwamba ukweli, kama unamjaribu kwamba alichokisema ulikuwa unataka ujue anakijua hakijui. Alipoondoka yule bwana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mnamjua aliyekuja? Sema hatumjui. Akamwambia huyo Jibril amekuja kuwafundisha mambo ya dini yenu. Mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona katika namna yake ile ile aliyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipindi ambacho cha kwanza alipokuja kuteremkiwa na Jibril na wahi wa kuambiwa soma. Hapa alimuona katika hali yake ile ile. Malaika Allah kawaumba wako tofauti na binadamu. Allah anatuambia Allahu ja'ilil malaikati uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah amewajalia malaika wakiwa na mbawa. Kuna ambao waliokuwa na mbawa mbili, tatu na wengine wana nne, lakini akamalizia mwisho anasema yazidu fil khalqi ma yasha, anamzidishia amtakaye. Miongoni mwa hao ni Jibril, ana mbawa 600. Hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuonesha tena kwa mara nyingine Jibril alivyo akiwa katika safari yake ya Mi'raj. Famaa rihlati al-Mi'raj saaqifu al-yawm wa ana la uridu an ata'arrada li ahdathi hadhihi ar-rihlati al-ajiba, wa ana uridu an ata'arrada li ahdathi hadhihi ar-rihlati al-ajiba bisuratin mufassala. Tutaikamata safari hii ya Mi'raj, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitataka tuoneshe baadhi ya mambo, matukio ambayo ni ya ajabu katika sura ambazo zilizokuwa wazi, na ili zilete mwangaza katika kuitambua kwetu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuifanyia kazi vile ambavyo tunavyopaswa kuifanyia kazi. Baadhi ya mambo ambayo aliyashuhudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika safari hii, mazuri ya kusikitisha na mengine ya kufurahisha. Wanatuambia wasomi, tokea alipotoka mbingu ya kwanza mpaka alipofika mbingu ya saba alikuwa akipishana na manabii. Mbingu ya kwanza kama wanavyozungumza alikutana na Nabiullahi Adam, na mbingu ya mwisho ya saba alikutana na Nabiullahi Ibrahim. Safari ilikwenda ikiwa ina mengi ndani yake. Katika mambo ambayo ningelipenda tuyaangalie ili kama ni makosa turekebishe baadhi ya makosa ambayo tuliokuwa nayo, lakini vile vile kama ni mazuri basi tuyachukue tuyafanyie kazi yawe katika maisha yetu tumejipamba nayo. Twendeni pamoja ili tuyajue haya ambayo yaliyopatikana katika safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona katika safari yake hii ya mbinguni Rijalan yazra'una yawman wa yahsuduna yawman wa kullama hasadu aada az-zar'u kama kan. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii aliwaona watu ambao watu hawa walikuwa wanalima siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo wanavuna, na kila wanapovuna mazao yao yanarudi yanakuwa kama yalivyokuwa. Saa hiyo hiyo analima na saa hiyo hiyo anavuna, na akivuna kama akatoa chungwa limerudi chungwa. Limemstaajabisha. Alikuwa na Jibril, akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, kina nani hao? Mbona jambo la ajabu? Akamwambia, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni watu ambao wanaopambana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wako tayari kutoa vyao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhlufu Allahu alayhim ma anfaqu, Allah anawapa badala ya vile ambavyo walivyovitoa. Na ndio maana Allah katika hadithu al-Qudsi al-Jalil anatuambia, anfiq ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk, toa nikupe. Maana yake ukibana na mimi nabana, ukitoa nakupa. Asili ya kupata ni kutoa, sio kukusanya. Wewe kusanya utakavyokusanya, lakini zitakuja kupotea kimazingira, lakini ukizitoa zinakuja. Anfiq unfiq alayk, toa nikupe. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitaki niingie sana katika mlango huu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika mafundisho, kila siku ambayo mwanadamu anaamka asubuhi, kuna malaika wawili wanamwombea dua. Mmoja anaomba dua mbaya kutokana na mtu mwenyewe, na mwingine anaomba dua nzuri kutokana na mtu mwenyewe katika jambo moja. Anapokuwa mtu huyu ametoa, basi malaika ambaye anaomba dua nzuri anasema hivi: Mwenyezi Mungu mpe badala huyu aliyetoa, mpe chengine, mpe mbadala wake hichi alichokitoa. Na akiwa ni mtu bakhili, basi yule malaika kuomba dua akasema, Allah mpe maharibiko jawabu kwa kubana bana kwake. Kutoa inawezekana watu wanatoa, lakini je, twatoa katika njia ambazo anazozitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala au katika njia ambazo tunazijua wenyewe? Hilo ni swala jingine ambalo la kukaa chini ukajitafakari pia katika kutoa kwako. Fulani mkarimu, lakini ukarimu wake anatoa katika misingi gani? Inawezekana mtoaji mzuri sana kwa watu wa hovyo hovyo, lakini ni mtu wa kubana sana kwa watu ambao wanastahili kupewa. Anaweza kuja mtu ambaye hana shida ya hivyo, akawa yuko tayari kwenda kufichua akiba zake kumi, lakini akaja mtu ana shida na ana dhiki, akamuhesabu katika waongo na asimpe chochote. Yaani hufika mahala mtu akampa asiyehitaji akamnyima muhitaji. Allah alipozungumza masala ya kutoa anasema yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba, maskini mwenye kuhitajia, huyu ndio ana malipo. Sio kila maskini au sio kila mtu apewe. Hawa ni watu katika umati wao watakaoipambania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atawapa badala kwa kile ambacho walichokitumia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo mfano wao hawa ambao wanaolima leo wakavuna leo, na kila wanapovuna mazao yanarudi kama ilivyokuwa. Ni watu katika umati wao. Ukiyataka hayo, maana yake yafanyie kazi ili upate malipo makubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona mtu ambaye kakusanya zigo la kuni, zigo kubwa sana, zigo ambalo la yastati'u hamlaha, hawezi kulibeba, anahangaika nalo. Wa huwa yazidu alaiha, lakini maskini anaongeza vingine juu. Yani mzigo aliokuwa nao kuubeba hawezi, badala ya kutafuta namna mbadala ya kuweza Kuni nyingine za kuongezea. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia likamstaajabisha, akauliza kumuuliza Jibril, ni nani hawa? Akaambiwa, hadha rajulu min ummati, hawa ni mfano wa watu katika umati wako. Takunu alaihi amanati nnas. Ndani ya safari yake kulikuwa kuna yale yanayohuzunisha na yale ambayo yanayofurahisha. La kwanza lilikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona watu wanalima siku hiyo hiyo, wanavuna siku hiyo hiyo, na kila wanapovuna mazao yao wanarudi kama yalivyo. Ni habari ya kufurahisha. Lakini la pili ni mzigo ambao aliokuwa nao mtu hawezi kubeba, lakini anajiongezea mwingine. Na tukajua ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye aliyekuwa na amana za watu, hawezi kuzilipa, hawezi kurejesha, anatafuta nyingine za kubeba. Na hapa kuna matatizo ambayo watu wengi hatuyajui. Unapochukua vya watu madeni, basi jua ya kwamba unachotakiwa ni kulipa, na kama hujalipa ikatokea warithi wako wanajua zaidi kuliko wewe, kwa sababu warithi wanarithi kila kitu. Warithi wanarithi kutoka kwa mama au kwa wazazi wao kila kitu. Vile ulivyo ndivyo ambavyo walivyo. Ikiwa unapenda penda sana pesa, na watoto watakuja kupenda pesa hivyo hivyo vile unavyopenda wewe. Ukifa na watoto watakuja kuonesha kuliko wewe vile unavyozipenda. Kwa hiyo kama unategemea kwamba ukifa utalipiwa na hao watoto, nasema washakufa, na sisi pia tunahitajia. Sasa wewe huko unapokwenda ndio kuna shida. Mtume kutokana na uzito wa deni, ilifika mahala alikuwa hasalii watu waliokuwa na madeni. Wakati wa uhai wake anawaambia masahaba, msalieni ndugu yenu. Na ukishakuwa umetengwa na Mtume katika kusaliwa, kuna mushkila mkubwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amesema hivyo, maiti ana deni huyo, akaambiwa ndio ana deni. Akasema msalieni. Asimama sahaba mmoja anaitwa Qatada, akamwambia, ya Rasulullah, mimi nitalipa deni lake. Akamwambia utalipa? Eh, nitalipa. Mtume akasogea akasalia. Siku ya pili akamuuliza, deni ushalipa? Akamwambia bado ya Rasulullah. Inawezekana mambo yalikuwa hayajakaa vizuri. Mtume akamnyamazia. Siku ya tatu, siku ya pili yake akamuuliza tena, baada ya ile siku alimuuliza, vipi umelipa? Akamwambia bado. Siku ya tatu akamuuliza tena, akamwambia sasa nimelipa. Akamwambia sasa huko kidogo ana afadhali, ana nafuu huko alipo. Na watu tumedharau, nabeba tu, ana tabu. Yeye akitoka kakopa duka hili, kesho atakopa duka nyingine, kesho ofisi hii, kesho kaingia ofisi hii, kakopa sijui wapi, cheza upatu, kachukua huku, kakimbia, kachukua huku, kimbia. Lakini itafika siku vijana wanasema utaingia katika 18 za Mungu. Hapo ndio utakapojijua udhaifu wako na yale ambayo Allah kakuandalia kwa yale uliokuwa ukiyafanya katika dunia. Amana za watu, addil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak. Mtume anasema tekeleza amana, kuwa mwaminifu kwa aliyekuamini, kakuamini kakupa, kuwa mwaminifu, lakini usimfanyie khiana aliyekufanyia wewe khiana, usimfanyie kamwe, kwa sababu si katika tabia za Uislamu. Baada ya tukio hili kuliangalia kwa uchache, tawapeleka mbio mbio kwa sababu kuna matukio kadhaa ningelipenda msiakose kuyajua, kwa sababu mengi ni muhimu katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipata kuliona kaburi la msusi wa Firaun, na alipoliona alipata harufu nzuri mno katika kaburi hilo. Akauliza, kaburi la nani hili? Hii harufu, harufu ya kitu gani? Jibril akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni harufu ambayo inayotokana na msusi wa Firauni na wale watoto wake. Allah kawapa harufu iliyokuwa njema. Hawakuipata bure bure, maiti zote zinanuka. Wapo ambao wameshiriki katika kuosha maiti, na ndio maana utakuta katika kumwandaa maiti kuna mapafyumu makali makali ili kuua ile harufu isiwakere watu. Sasa ukisikia maiti anatoka harufu nzuri mpaka mtu unaitamani harufu ile, si Kazi ndogo aliyoifanya ni moja katika kazi kubwa, amali kubwa alizozifanya. Alimwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba ya mtu aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa na msimamo na imani yake mpaka ikafikia mahala anapewa adhabu ya kuingizwa katika karai la mafuta bila ya kujali kwamba lolote litakalokuwa liwe. Wameanza wanawe, wanaingizwa mmoja mmoja, labda yeye atabadilika, anasema hapana, twende hivyo hivyo mpaka anaingizwa yeye mwenyewe. Unafikiri zawadi ya Mungu itakuwa ndogo? Kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam akalisikia likiwa linanukia harufu nzuri. Kila kitu kinahitaji jitihada na kila kitu kinahitaji maandalizi. Innamal mar'u daqaiqun wa thawani, binadamu anapoishi katika dunia hii ni dakika na sekunde tu. Yaani kila unapoona dakika zinapita, maana yake umri wako unapungua, sekunde zinaondoka. Ukiona imetoka siku hii imeingia siku nyingine, kama ulipangiwa kuishi siku 500, maana yake moja imeshaondoka, zimebaki 490. Saa 10,000 imeondoka saa moja, saa nyingine imeshaingia. Anasema fadhikru lilinsani umru thani, unapotajwa kwa wema katika dunia hii ni umri mwingine unaopata. Mmoja akasema almar'u hadithun ba'dahu, mtu siku zote ni mazungumzo baada ya kuondoka kwake. Yawezekana mtu fulani humjui, lakini utakuja kumjua kiundani kabisa siku amekufa. Ah, fulani jamani, sasa mimi nilikuwa sijui habari hizi. Ah, fulani bwana, mashallah, fulani kadha. Almar'u hadithun ba'dahu, mtu ni mazungumzo baada ya kuondoka katika ulimwengu. Fakun khaira hadithin liman waa, kuwa mazungumzo bora kwa wale ambao watakuwasikia mazungumzo yako baada ya kuondoka duniani. Hawa ni watu ambao waliopita wametuachia, waliotuachia tunayazungumza kwa wema, na Allah awaongezee wema, nasi pia tuje kufanana nao ili tuwe katika watu ambao tutakaokuja kuwa wema wanaosifiwa katika vizazi vinavyokuja. Sio watu wakitaja mifano mibaya wanamtaja fulani ambaye fulani yenyewe ni mimi au wewe. Ah, fulani alikuwa anadokoa nyama huyo kama fulani, fulani alikuwa mwizi kama fulani. Yaani kuna mifano hivi viko katika familia vinasemwa, na kuna mifano mizuri inatajwa. Yaani kila mmoja ana mfano ambaye anaitupia kwa fulani kama fulani. Sasa hiyo kama fulani, tengeneza mifano mizuri ambayo itakayosemwa kwa ajili yako. Shabih bilkirami wa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falah, jifananisheni na watu wema hata kama hamfanani nao, kwa sababu kujifananisha na watu wema ni kufanikiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tukio hilo la kuona kaburi la Mashitatu binti Firaun, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuja kuona watu ambao vinapondwa pondwa vichwa vyao kwa mawe. Mtume hakuweza kustahimili, kama kawaida yake, akauliza ni kina nani hawa? Akasema Jibril, hawa ni watu ambao tatathaqalu ruusuhum anis sala, vichwa vyao ni vizito sana katika kuswali, wavivu sana kusali, wanasali wanaacha, wakiamua wakijisikia wanasali nyakati wanazozitaka. Lakini hapa tujiulize, wa huna natasaalu limadha kana aladhabu ala ras, kwa nini adhabu hii imekuwa inahusu vichwa vyao kupondwapondwa na mawe? Limadha lam yakun aladhabu ala sadr, kwa nini haikuwa adhabu hii wakawa wanapigwa katika vifua vyao? Walimadha lam yakun aladhabu ala alyadaini au arrijlain allati la tasiru ila salah, kwa nini adhabu haikuwa mikononi mwao Haiendi kwenda kuswali. Limadha kana aladhabu ala ar-ras bidhabt? Kwa nini adhabu imekuwa kwenye vichwa vyao? Dhaka lianna ar-ra'sa huwa alladhi yumli ala al-insani bitaakhiri as-salah. Sababu kubwa, kwa sababu hivi vichwa ndivyo ambavyo tunavyovijaza madudu na majambo mbalimbali, watu tukachelewa kusali au kutokuswali kabisa. Mtu kajiwekea jambo kichwani, kama ni mpira, kama ni jambo fulani, kama ni kajiwekea jambo lake kichwani kalijaza, na sala inampita na hana habari nayo. Kwa hivi vichwa ndivyo ambavyo vitakavyoanza kupata ile adhabu ya watu kuchelewesha au kudharau au kusali sala vile ambavyo wanavyotaka. Kichwa ndicho ambacho kinachomfanya mtu acheleweshe sala. Kichwa ndicho ambacho kinachomwambia mtu ya fulani akhir sala, icheleweshe sala, hata tantahia min bai'ika wa shiraik, mpaka umalize biashara zako. Shamaliza utakwenda kusali, sala ipo, wateja sasa hivi wamekuwa wengi, maliza kwanza. Akhir salataka hatta tantahi al-amal alladhi biyadik. Kichwa hichi ndicho ambacho kimejaza mambo, kinamwambia mtu chelewesha sala mpaka maliza sala, kazi zako. Ukimaliza sala ipo, tasali. Akhir salataka hatta tauda min wadhifatika wa amalik, chelewesha sala yako mpaka pale ambapo utakapomaliza kazi ulizokuwa nazo za wadhifa wako, vyeo vyako na majukumu yako. Akhir salata hatta tantahi min aljalsati alfulaniya au allubati alfulaniya, chelewesha sala mpaka umalize mchezo fulani au umalize kikao chako fulani ambacho ulichokiandaa. Maliza kwanza, alafu utakwenda kusali. Au almusalsal alfulani wa ghairi dhalik, au filamu fulani. Kuna filamu fulani umekaa umepumbazika nayo, basi huko sala inakupita, huna habari. Sala nyingine inaingia, haya twende tasali. Unakuta kuna watu, niliwahi kuzungumza siku moja nikiwa Burundi, kuna watu zinamshughulisha biashara zake au mambo yake, inafika sala ya Isha, kimaliza tukuswali, basi anatafuta pembe moja ya msikiti, anaanza ile kupiga jumla jamala. Mimi niliwaambia bwana, kuna watu wanasali forfait, yani jumla jumla zile, kakusanya zote tokea aliposali alfajiri, sala zake zote zilizobakia anakuja kuzisali sala ya Isha. Huyo ndo kamaliza kazi zake. Hawa ni watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatabiri, anasema himarun bin nahar jifatun bil layl, ni watu ambao wako kama punda mchana, wanajituma sana, wanahangaika sana, mihangaiko mingi sana kama punda, lakini wakifika usiku ni kama mizoga. Himarun bin nahar jifatun bil layl, ni kama punda mchana, lakini wakifika usiku ni kama vile mizoga. Na imani, ukiuona mzoga, yani maiti, unajua ni kiumbe ambacho hakina faida tena katika wale watu wa duniani. Inawezekana kuna mtu kutokana na zile harakati zake za usiku ikawa usiku kama punda, hana katika lolote la lazima lake ambalo anatakiwa alifanya wakati huo, ikawa analifanya kwa ufanisi au akalikubali kulifanya kwa nafsi moja au roho. Uvivu au uzito wa mtu kusali ni mambo ambayo yanayotokana na fikra, na fikra zote zinazalishwa katika kichwa cha mtu. Fikra zinazalishwa katika kichwa cha mtu, na hichi kichwa ndicho ambacho kitachoanza kupewa adhabu katika adhabu za wale ambao wanaopuuza sala za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa kichwa ndicho ambacho kimekuwa ndiyo sababu ya kipekee na ndiyo ya muhimu katika kuakhirisha sala ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambapo alipojalia adhabu hizi kuwa watu hawa wanapondwa pondwa vichwa vyao kutokana na kuchelewesha au kusali sala vile ambavyo wanavyotaka. Liyakuna aljazaa min jinsi alamal Wala yadhlimu rabbuka ahada, ili malipo yafanane na kazi ambayo inayofanywa na Allah hadhulumu kitu chochote. Lakini walaita aladhabu yakunu maratan wahida wa yantahi, laiti ingelikuwa adhabu hii ni mara moja alafu imekwisha. Hawa watu wanapondwa vichwa vyao na kila wanapopondwa vinarudi kama vilivyokuwa, wanapondwa tena. Laiti ingelikuwa wanapondwa mara moja kazi imekwisha. Haikuwa hivyo. Mtume anatuambia vinapondwa vichwa vyao alafu vinarudi kama vilivyokuwa, vinapondwa tena, vinarudi tena kama vilivyokuwa. Bali aladhabu mutakarrir, tudrabu ruusuhum bilhijara wa kullama radakhat adat kama kanat wa hakadha yastamiru aladhab. Adhabu ikawa inaendelea hivyo. Kila ambapo vichwa vinapogongwa vinapondwa pondwa, vinakuwa nyang'anyanga, vinasimamishwa tena, vinaanza tena. Hii ni adhabu kali kwa watu ambao waliokuwa wavivu wa kusali. Wanasali lakini ndio mara nyingine wanaacha, mara nyingine wanasali wanavyotaka wenyewe, mara nyingine anasali akiwa anapanga hesabu zake kwenye sala zake, hana habari kama yuko kwenye sala, na akimaliza hajijui kasali rakaa ngapi au kasali vipi, twende tutafika tu, mawazo yake na madudu yake kichwani. Hii adhabu hii itawapata watu wa design hii, sio watu ambao walioacha swala. Hem, tujiulize kwa mtu ambaye aliyeacha swala moja kwa moja, hasali kabisa, adhabu yake ikoje? Ikiwa mtu ambaye anayesali vile anavyotaka mwenyewe, mara kasali mara kaacha, imefika Ramadhani leo tutaanza tena kusali. Kuna watu hufika mahala husema si waja wa Mungu, sisi waja wa Mungu, sisi ikifika Ramadhani bwana, siku tatu tu tukisujudu sijida zinatoka hizo. Sisi waja wa Mungu, nyie mtasali miaka yote hamna chochote. Sisi waja wa Mungu tukiingia msikitini, misikiti yenyewe inatuheshimu, lazima tupate mabaka ya uso. Hao wanatumalizia carpet za msikiti, wanaenda kusugua vichwa huko. Ole ambayo inapatikana kwa kusujudu siku tatu. Hawa sawa sawa na wale walevi. Walevi walikaa wakasema, nyie bwana mnasali sali sana. Mungu mwenyewe kwenye Qur'ani hakusema wailul lilkhammarin, hakusema ole wao wenye kulewa walevi, bali kasema wailul lilmusallina, nyinyi mnaoswali ndio ole wenu. Sawa sawa, hawa na wale sawa sawa, hakuna tofauti yote. Wanasema wazungu wanasema the same, kama kule Wafaransa wenyewe wana Kifaransa chao wanasema la meme chose, namna moja, hawana tofauti yote, hawa na wale sawa sawa. Kwa hiyo hii adhabu kali kwa watu ambao wanaopuuza swala. Je, walioacha kabisa? Jawabu unalo, tafakuri unayo, fikiria, kisha utajua Allah subhanahu wa ta'ala ana kipi ambacho katika hasira zake za wale ambao wenye kuacha swala. Ili tuangalie matukio kama haya tupate kuwaidhika, lakini vile vile tuwe na tahadhari kwa yale mabaya na adhabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama kazishuhudia kwa macho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika safari yake hii vile vile aliwaona watu ambao wanaochungwa chungwa kama wanyama, lakini vyakula vyao ni miti fulani na miba. Akauliza, watu hawa ni kina nani? Mbona wanapelekwa wakiwa wanakula miti na miba, wanachungwa kama wanyama? Akasema hawa ni watu ambao hawatoi zaka za mali zao. Mtu ana mali, ana uwezo, hatoi zaka. Na kuna watu wengine akili na fikra zao zinawatuma zaka inatolewa na watu mabosi sana, awe kamiliki nyumba, gari, ana kazi kubwa. Zaka inakwenda kwa utaratibu wa kisheria. Yawezekana muuza vitumbua akaambiwa, wewe kisheria unatakiwa utoe zaka, lakini mmiliki gari au nyumba akaambiwa, wewe kisheria hujalazimishwa kutoa zaka wala haikuhusu zaka. Macho yetu sisi tunaangalia dhahiri, lakini sheria inaangalia ndani na inakupa jibu lilokuwa sahihi. Sio kila mwenye nyumba anatakiwa atoe zaka na sio kila mwenye gari anatakiwa atoe zaka.
Bali inawezekana muuza karanga au vitumbua au maandazi akaambiwa, wewe sheria inakwambia utoe zaka, kwa sababu zaka ina vigezo vyake. Vikitimia vigezo hivyo unapaswa kutoa zaka. Haijalishi kwamba unatembelea baskeli au huna hata viatu vizuri vya kuvaa au nguo zako zimechakaa. Baadhi ya mambo muhimu, nisab, kiwango cha kutoa zaka. Jambo la pili, alhaul, mali iliyozungukiwa na mwaka kwa mali. Lakini zaka ziko za aina tofauti. Kuna zaka za mazao, zao haziendi na kuzungukiwa na mwaka. Inapovunwa mazao inatakiwa itolewe zaka. Wa atu haqqahu, Allah anasema wa atu haqqahu yauma hasadi, siku ambayo unaovuna tu unataka utoe, sio usubiri mwaka upite. Lakini vile vile kuna zaka ya mali iliyopatikana kwenye ardhi, kuna zaka ya wanyama, kila moja ina namna yake, lakini wengi wanaangukia kwenye zaka ya mali kwa sababu ndio wengi ambao wako katika zaka hiyo. Wakulima ni wachache, na vile vile wafugaji wachache, waokotaji wa mali za ardhini pia wachache. Wengi ni watu wafanya biashara ambao wanaomiliki maana kitu fulani anafanya biashara. Hawa ndio ambao wanahusika sana na zaka hii ya kutoa rubu ya ushri, yani 1/4, robo ya mali yote ya 10. Yani mali yako yote unaigawa mafungu 40. Sio hesabu nyepesi. Mali yako yote unaigawa mafungu 40, alafu unabaki na 39, moja unampa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi. Yani ndogo sana kuliko hata kodi ya nchi. Kodi ya nchi ni asilimia 18. Sawa? Hii ni ndogo sana, ndogo sana. Lakini pia kuna watu wanaipiga chenga. Sasa mtu akaangalia katika mabilioni ya pesa aliyokuwa nayo, akiambiwa zaka yake anasema basi inshallah mwakani, mwakani inshallah. Tutafanya mwakani maarifa. Mtu ataswiri. Inshallah, inshallah zimekuwa nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu hawa na ghadhabu alizowakuta nazo ni hizo. Hawana huruma kwa watu ambao waliotakiwa kufanyiwa huruma duniani, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaonea huruma kwa adhabu aliyowapa. Kuna maskini wanaokufa na njaa, kuna watu wamedhikika, kuna wagonjwa wanaokufa, kuna watu wamekatikiwa safari, kuna watu wenye dhiki mbalimbali. Wao wamekaa na mali wameziweka, ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawataja, alladhi jamaa mala wa addada, jamaa malahu wa addada. Kazi yake kuhesabu tu mali yake, akaunti fulani, benki fulani nina pesa kiasi fulani, yeye anahesabu tu. Watu wanakufa na njaa, watu wanakufa na magonjwa, watu wana dhiki, watu wana matatizo, yote hajali. Allah naye atamwekea katika adhabu ambayo asiyojali kwa kile ambacho hakukijali yeye huko duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoona mambo haya, tumesema anayaleta na kuyazungumza kwetu ili tuwe ni watu ambao wenye kuzingatia, wenye kuacha tabia ambazo zitakazosababisha adhabu na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu katika safari yake hii, wakiwa watu hawa wanakatwa nyama za mapaja yao ya uso, mapaji yao ya uso, kisha wanazila wenyewe. Na anaambiwa kila mmoja ambaye ameshatolewa nyama yake, anaambiwa kula kama ulivyokuwa kila nyama ya ndugu yako duniani. Alipouliza ni kina nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa hawa ni watu ambao waliokuwa wakila nyama za watu, lakini pia walikuwa wakivunja heshima za watu, walikuwa wakiwasengenya watu, walikuwa wakiwateta watu. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia duniani, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, hivi mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Kwa hiyo kama aliila duniani, huku akhera ataila ya kwake mwenyewe. Watakuwa wanatolewa nyama zao za uso na kuambiwa kula kama ulivyokuwa kila nyama ya ndugu yako duniani.
Maana tunakatazwa sana kuzungumzia kuhusiana na heshima za watu au kuingia kwenye mazungumzo ambayo hayatuhusu au hatuna ulazima nayo. Matokeo yake yatatusababisha kuwasema watu, kuwasengenya watu au kusema mambo yasiyofaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi aseme khairi au anyamaze kabisa, asiseme. Watu wanakaa vikao mbalimbali kwa ajili ya kumzungumza fulani, uongo, dhulma. Katika haya yanazungumzwa mengi na uzushi, lakini watu hawajali. Lakini iko siku ambayo watakuja kuelewa nini ambacho walipaswa kukifanya. Ndugu zangu, kina mama, ndimi hizi zimeumbwa na zimewekwa na kazi maalum ya kufanya, si kila kazi. Kuna watu wamejibandika mpaka majina kwamba mimi ndio mbea wao. Mtaa huu mimi ndio mbea wao. Yaani ukitaka habari zozote hapa njoo, ikiwa za mumeo, ikiwa za rafiki yako, za shoga yako, za nani yako, wewe njoo, zote ninazo. Umbea haufai. Min husni lislami almar'i tarkuhu ma la yani, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha umbea. Umbea haufai na unachuma dhambi. Unaitwa ubuyu, na sijui kama unatiwa rangi au ndio ule wa maziwa au chokoleti. Haufai. Siku hizi mpaka kuna mashirika ya umbea. Mtu anakwambia mimi waziri wa umbea duniani. Yaani mambo ya ovyo ambayo Mungu kayakataza, watu wanajipamba nayo. Na mtu ajiandika kwenye chombo chake cha usafiri kama baskeli au gari au pikipiki, anambia maskini jeuri. Wewe unaambiwa maskini jeuri haingii peponi, alafu unajiandika maskini jeuri. Unajiweka kabisa. Mwingine anaenda kuandika kwenye fulana yake, mimi sina chombo cha usafiri. Hapa. Kaenda kaingia kwa sehemu ya kuprint au mtu anachora chora, ameniandikia maskini jeuri. Wewe maskini jeuri, Mtume anasema haingii peponi. Mbea si Muislamu sawa sawa. Na ukiwa una walaki na una Uislamu wako, maana yake pepo ya Allah kuingia ni shida sana. Kwa hiyo hawa watakuta wameingia katika adhabu kutokana na ndimi zao. Ndimi zao walitakiwa wazitumie katika maneno mazuri. Miongoni mwa hayo ni yale ambayo Nabii Ibrahim alimpa salamu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika safari yake ya Mi'raj, akimwambia ya kwamba wape ummati wako salamu na waambie udongo wa peponi ni udongo ambao ardhi yake inamea kila kitu, inamea vitu vizuri, udongo wake mzuri kabisa, na miti ya kupanda humo ni kusema subhanallahi alazim wa bihamdihi, huyo atapewa, atapandishiwa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Akiyasema maneno haya, huyu kapanda mti peponi. Unaonaje ubadilishe umbea, ubadilishe nini unaita ubuyu, ushilawadu na mengine tu wanatutangazia kila siku, ukifungua kwenye ma media, kwenye TV ndio hayo unayakuta, alafu unazima unaendelea na mengine, na tukiwa hatuyajui hatuwezi kuyazungumza.
Mashehe nao mnajua shida.
Sasa haya yote yaeke mbadala wake kuwa ni mtu mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alimwambia sahaba, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, ulimi wako usiache kumtaja Mungu, uwe kila saa unamtaja Allah, utafanikiwa. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub, kwa kumtaja Allah nyoyo ndio zinatulia, si kwa jambo jingine lolote. Kuwa karibu na Allah ni kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kauli nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote atakayesema subhanallahi alazimi wa bihamdi, huyo atakuwa kapandiwa mtende mmoja peponi. Hivi mimi nikuulize, upandiwe mtende peponi, kama wewe si mtu wa peponi utapandiwaje? Maana yake wewe pepo ni kusubiri. Kama unaitaka anza kupanda, wewe sindikiza vitu vyako, nyumba yako hapo, ukianza kuweka vitu vyako yako hapo, hiyo subiri kuhamia.
Kwa hiyo ukianza kupanda miti, kupandiwa miti peponi, hiyo ni ya kwako, iandae hapa. Chukua ibra kwa yale ambayo aliyaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii aliona mtu ambaye anaogelea katika mto wa damu, mto wa damu, lakini anapigishwa matonge ya damu hiyo atumie au aile. Akauliza, ni nani huyu na kwa nini anaadhibiwa? Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, akajibiwa, huyu ni mtu katika watu wa ummati wako, atakuwa ni mlaji riba na anafanya miamala yake ya riba, shughuli zake zote ni mtu wa riba. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anampa adhabu ya namna hii. Hapa pia tujiulize, kwa nini anaadhibiwa mlaji riba kwa adhabu hii ya kuogelea kwenye mto wa damu? Kwa sababu ni mtu ambaye anayekula riba, lakini pia ni mtu ambaye hatumii katika kuwasaidia watu wenye haja na udhaifu watu kutokana na mali aliyokuwa nayo, bali yeye ndiyo ambaye anaitafuta kuharibu mfumo wa mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia au alitaka izunguke katika vile ambavyo anavyoitaka yeye mwenyewe. Kuna watu leo maisha yao ni riba, yaani yeye kuanzia ukucha wake mpaka nywele ya utosi riba, wala hajali, na anaona ni jambo la kawaida kabisa. Na laiti angelikuwa amerudi kidogo akaangalia kwenye Qur'ani, tuache mwingine, ukimwambia habari ya hadithi ataanza mambo mengi, hii nyingine dhaifu, tuache huko. Ukirudi kwenye Qur'ani, Qur'ani kuna aya ambazo zinaeleza ubaya wa riba na zinaeleza ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kupitia riba. Kwanza Allah alipoeleza jambo la riba anasema ambaye hataki kuacha basi ajue kwamba katangaza vita na Mungu. Yatosha tu kusikia kwamba mtu dhaifu anatangaza vita na Mungu ambaye ni Aziz, mwenye nguvu, yatosha tu kuliacha. Lakini Allah subhanahu pia anatangaza, anasema anaondoa baraka kwenye riba na anaongeza baraka kwenye sadaka. Kwa ni mambo ambayo yako wazi katika Qur'ani, yapaswa tukae tufikirie ili tuweze kuyaacha. Na kwenda mbio mbio kwa sababu na wakati pia naona pia unakwenda mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu ambao wanakula nyama ambayo yenye kunuka, lakini mikononi mwao wana nyama ambayo ilikuwa nzuri. Akauliza, mbona watu wanakula nyama mbovu, wanaiacha nyama iliyokuwa nzuri? Kina nani hawa? Kaambiwa hawa ni watu katika umati wako, atakuwa mmoja wao ana mwanamke wa halali kaoa, lakini anaacha mkewe, anakwenda kumtafuta mwanamke wa haramu khabitha, analala huko mpaka asubuhi, wala hajali, na anaona ni jambo la kawaida. Na kuna mwingine huona kwamba kaenda kuupata utulivu kwenye zinaa na akamwacha mkewe. Mfano watu hawa ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawapa adhabu ya kula nyama mbovu na kuiacha nyama ambayo iliyokuwa nzuri. Tukienda mwishoni, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaona wanawake ambao wamening'inizwa maziwa yao. Kiswahili kinaeleweka? Akauliza, kina nani hawa? Akasema hawa ni watu ambao, wanawake ambao wanaingiza kwa waume zao watoto wasiokuwa waume zao. Sijui nimeeleweka? Hawa ni wanawake ambao Wanawaingiza watoto ambao si waume zao, yani wanaingiza watoto waliowapata nje wa haramu wakiwa katika ndoa na wakidanganya kwamba hawa ni watoto wa waume zao. Tunafahamiana? Lakini watu hawa wa ajmalu ma fi rajuli ghirata wa ajmala ma fi almar'ati hayauha, ni watu ambao ukiwaona wana wivu mno kwa waume zao juu ya haya walioyafanya. Anaweza kukuta watoto watano waliokuwa nao, mume ni huyo huyo mmoja, lakini wawili, mmoja mtaa fulani, mwingine mtaa fulani, na anawajua. Lakini kwa mumewe ana wivu kweli kweli sana. Kiona message shida, akisikia simu masikio yashasogea karibu, anaongea na nani? Akimsalimia mtu tu kapita kamsalimia, umemkonyeza. Yaani macho yakipepesa umekonyeza. Ana wivu sana. Lakini yeye hodari wa kuwachomeka watoto wasiokuwa wa mume huyo katika ndoa ambayo ya mwenyewe, yani shamba la mwingine anachomeka mbegu zisizokuwa sio za mwenyewe. Lakini pia ni mwanamke ambaye sifa yake ana haya sana, sio kwamba yuko yuko tu kajipanga, na haya sana. Na hizo ni katika alama za kukaribia kiyama. Nasema pindi ambapo kiyama kitakapokaribia, vitu vinne vitatokea, vitapatikana vitu vinne, vitaondolewa vitu vinne. Jambo la kwanza, baraka katika ardhi itakuwa hakuna. Yaani baraka ni kuwa na kitu kidogo kikanufaisha na kikasaidia katika hali kubwa, yani kikatatua mambo mengi. Kukosekana kwa baraka ni kutumia nguvu kubwa au kitu kingi na kisitosheleze. Leo hata ukiangalia katika sekta zote hali halisi ndio hii. Unaweza kukuta mtu anapata kipato kikubwa, lakini akikiingiza kwenye uhalisia wa matumizi hakitoshi. Na unaweza kukuta watu wana mishahara mikubwa, lakini haiwatoshi katika mahitaji yao. Zamani wazee unaweza kukuta alikuwa na kijiduka chake, na ukifika unaweza kuuliza ili duka au baraza. Mimi nakumbuka wakati akili zangu bado zipo kidogo kipindi hicho, sio nilikuwa sina akili, nilikuwa najitambua manake. Tunakwenda na mama Unguja na mjomba wake, ami yake anaitwa Salum kama mimi. Basi tukifika pale naangalia nakuta mapakacha mawili matatu pale, mzee kakaa safi kabisa, maisha yanakwenda, ndani kuna shehena ya watu na watu wanakula vizuri. Sawa. Leo unaweza kukuta mtu, nyewe wote mashahidi, inawezekana huyo mtu tunayemtaja labda kakaako au mumeo au babako, katika hapo tunaozungumza, ana maduka matatu Kariakoo au mawili au moja, na limejaa na maisha magumu. Kweli si kweli? Baraka hazipo tena. Zamani watoto walikuwa wanakwenda shule muda fulani na wanarudi kwa muda, wanafanya shughuli zao nyingine na wanafaulu. Sawa. Sasa leo wanatumia nguvu kubwa ya kusoma na masomo na urahisi uliokuwepo, na wengi wao wanafeli. Sawa. Sasa yote hii ni nahiyatul baraka. Katika upande wa baraka kuna mengi ya kuzungumza, lakini mengi yatatugusa. Katika dalili za kuonesha kiama kimekaribia ni kuondolewa kwa baraka. Jambo la pili, kuondolewa kwa uadilifu kutoka kwa wale ambao waliokuwa viongozi. Jambo la tatu, kuondoka kwa haya kwa wanawake, wanawake kukosa haya. Jambo la nne, kupatikana wivu Kuondoshwa kwa wivu, sawa, katika vichwa vya wanaume, yani wanaume kutokuwa na wivu, wanaume kutokuwa na wivu, sawa. Yani anaweza akatoka mkewe mutabarrijat, kajipamba, hana tabia yoyote, tembea tu, hamna tabu, anajipamba ili akaonekana nani tena. Mengine kwenda hospitali, wanaume ndio wahudumu na mume yupo na anaangalia na vitu vingine, mambo mengi. Yote hii ni kukosekana kwa wivu, na hichi kisababishi cha moja ya dalili za kukaribia kiyama. Kwa jambo letu la mwisho ambalo tumelizungumza na ndio wakati umekwisha, ni jambo la wanawake ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakuta wamening'inizwa maziwa yao. Alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, hawa ni watu katika watu wanaopatikana katika umati wako, kazi yao kuingiza kizazi au watoto waliozaliwa nje ya ndoa katika ndoa zao, na wakawafanya watoto ambao wapo katika ndoa hizo wala hawajali, na unaona ni jambo la kawaida. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na hayo, na kama tutakuwa tumekosea katika mambo ambayo yaliyotajwa na hatujui, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe na atukubalie toba yetu, kwa sababu kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea na mbora wa mkosaji ni yule ambaye anayekubali makosa yake na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe kutokana na yale ambayo aliyokosea. Nashukuru kwa nafasi hii adhimu, kwa sababu ilikuwa inawahusu watu adhimu ambao sio sisi, lakini Allah akatutaka sisi tuje tuzungumze. Allah ajalie haya yawe katika mizani ya hasanati zetu siku ya Kiyama. Kila mgonjwa Allah subhanahu wa ta'ala amponye maradhi yake, na kila mwenye magumu Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee magumu yake, na kila mwenye changamoto katika ndoa yake Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu, amuondoshee changamoto hizo, na kila mwenye tatizo kubwa au dogo ambalo tunalijua au tusilolijua, tulilolitaja au tusilolitaja, Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ayaondoe hayo, kwani yeye ni muweza wa kila kitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.